African Princess ametangaza kuja na albamu yake mpya mwaka huu 2025 na ameweka post hii kwenye peji yake ya Instagram hapa ikimwonyesha mtoto wa kike kama anasoma gazeti hivi, alafu kwenye front page limeandikwa New Album 2025 na kwenye caption imeandika New Album 2025. Ninayo furaha kubwa kuwataarifu mashabiki zangu kuwa albamu yetu iko asilimia 80 na leo rasmi natoa tamko la ujio wa albamu yetu. Ni tarehe ngapi itatoka, mwezi gani na jina la album soon tutawajuza. Love you all. So watu wengi wamekuja hapa mashabiki zake kufurahi kwa hii ni good news kwamba Nandy mwaka huu 2025 anaachia albamu yake mpya na tayari imeshafikisha asilimia 80 kwa maana ya maandalizi. So nafikiri ni wanafanya tu hiyo kufinalize vitu na baada ya hapo pengine album iweze kutoka. Masuala ya jina na pengine albamu yake itatoka lini, hivyo ni vitu ambavyo anasema atakuja kuvisema hivi karibuni. Ni kitu kizuri sana kuona namna ambavyo wasanii wa Bongo Flava sasa hivi wamekuwa wakitoa hizi albums. Mwaka jana tumeshuhudia pia wasanii kadhaa wakiachia album zao, kitu ambacho kwa miaka ya nyuma hapo ilikuwa ni mtiti, yani wasanii wengi walikuwa hawapendi kutoa album sababu ya mauzo yalikuwa hayaeleweki, soko lilikuwa kama haliko vizuri hivi, lakini kwa sasa digital platforms ni kama zimekuja kuwakomboa wasanii wengi sana, na ndio maana siku hizi huoni wakiogopa kabisa kuachia album. So imagine Nandy anaachia album, ni miongoni mwa wasanii magiant kutoka East Africa kwenye upande huu wa wasanii wa kike, na nafikiri pengine kwenye albamu yake kutoka kuna features kubwa kubwa nyingi. Maybe ndo muda wa Nandy kuelekea international kwa sasa, kwa sababu amesha dominate East Africa, anafanya vizuri, na recently amepiga show kule Mombasa akalipwa pesa ndefu sana zaidi ya milioni 800. Lakini kama haitoshi, pia yuko kwenye ndoa na maisha yanaenda vizuri sana. So ni time ya kutoa album ambayo ni kama burudani kwa mashabiki zake ambao wamekuwa wakimsupport since day uno ama day one ameanza kufanya muziki.